Jopo la madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando jijini Mwanza na chuo kikuu cha tiba cha Vanderbilt cha nchini Marekani wamefanya upasuaji wa watu 7 kati ya 12 wanaotarajiwa kufanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye ubongo na tatizo la mgongo. Kambi hiyo ya siku 5 ilianza Jumatatu ya Agosti 19 mwaka huu na kutarajiwa kukamilika Agosti 23 mwaka huu, huku wagonjwa wenye hali mbaya wanaohudhuria matibabu katika idara ya upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu wakipewa kipaumbele katika matibabu hayo. Akizungumza leo Agosti 21 ndani ya chumba cha upasuaji, daktari bingwa wa ubongo na uti wa mgongo katika hospitali ya Bugando Dr. Gerald Mayaya amesema wagonjwa watano kati ya 12 watakaofanyiwa upasuaji huo wana uvimbe kwenye ubongo, huku 7 wakisumbuliwa na tatizo la mgongo.
Naitwa Dr. Cosmas Henry Mbulwa, ni mkurugenzi wa huduma za afya saidizi. Kuna timu za wataalamu kutoka Marekani ambao wametutembelea hapa Bugando Medical Center, ambao ni wataalamu wa mishipa ya fahamu na ubongo. Timu nzima napenda nitambue pia uwepo wa daktari bingwa ambaye ndio mkuu wa kitengo cha neurosurgery au matibabu ya ubongo na mishipa ya fahamu, Dr. Gerald Mayaya na timu yake nzima. Tunatambua uwepo wenu na tunawashukuru sana kwa juhudi ambazo mnaendelea kuzifanya. Lakini pia nitambue uwepo wa manesi katika timu yao, uwepo wa maattendant na watu wote ambao wanaendelea kuendeleza kutia nguvu katika kitengo cha upasuaji wa mishipa na ubongo na mishipa ya fahamu. Huwa kwa kila mwaka tuna uwezo wa kuona wagonjwa wenye matatizo ya ubongo na mishipa ya fahamu 11,000, ambapo asilimia 54 ni akina mama na asilimia 46 ni wanaume. So miongoni kwa hao tunaowafanyia upasuaji mkubwa wa ubongo na uti wa mgongo, wapatao 1200 wanafanyiwa hapa hapa Bugando Medical Center. Na kati ya hao 1200 ambao wanafanyiwa upasuaji hapa, asilimia 10 mpaka 15 wanakutwa na tatizo la uvimbe kwenye ubongo na asilimia 8 wanakuwa na vivimbe viwili. Lakini katika kambi hii ambayo imefanyika ikishirikiana na wataalamu wetu wa hapa Bugando Medical Center na wataalamu kutoka University ya Vanderbilt ambayo iko huko Marekani, wameweza kufanya mashirikiano kwa mara kwa mara. Aidha, katika kambi hii ambayo imeanza tarehe 19 mwezi huu Agosti, inatarajia kumalizika tarehe 23 mwezi huu Agosti 2024. Pia hivi leo kambi hii imelenga zaidi kwenye upasuaji mkubwa wa ubongo na uti wa mgongo. Mpaka sasa tumeshafanyia upasuaji mkubwa wa ubongo kwa wagonjwa watatu na mgongo wagonjwa wanne. Matarajio ya timu hii sasa. Matarajio ya timu hii ni upasuaji wa wagonjwa 12 ambao ni pia ina nia ya kuweza kuona wagonjwa 100.
Kwa sasa tuko kwenye chumba cha upasuaji. Kuna upasuaji ambao unaendelea hapa. Ni upasuaji wa mwenye mgonjwa mwenye shida ya uvimbe kwenye ubongo. Ni uvimbe mkubwa sana. Kwenye theatre hii tunashirikiana na madaktari kutoka Marekani, kutoka Vanderbilt University. Ni kwamba ni madaktari ambao wamekuwepo kwa muda wa leo ni siku ya tatu sasa. Tulianza toka Jumatatu na tunategemea kumaliza mission siku ya Ijumaa. Matarajio yetu ni kufanya wagonjwa 12 na kwa sasa hivi tayari tumeshafanya wagonjwa 7. Na operation inayoendelea hapa ni operation kubwa kabisa ambayo tunatumia mitambo mbalimbali ikiwemo kifaa kama kile pale kinaitwa ni microscope ambayo inaweza kukuza kitu wakati unafanya operation ya ubongo, unaweza ukaona vizuri zaidi na
Mimi jina langu naitwa Mariam Sasa. Kwa kwanza nilianza kusumbuliwa na matatizo mazuri kuanzia mwaka jana mwezi wa 10, kutoka kwenye kuhamia dawa za kienyeji wakanileta.
Tarehe 10 mwezi wa 8,